Jamii ya Waislamu humu nchini imeraiwa kuwekeza kwenye sekta za bima na fedha ili kujikuza kiuchumi. Kwenye mkutano wa 11 wa Jumuiya ya Waislamu barani Afrika huko Hargeisa, Somaliland, wawakilishi 15 kutoka mataifa tofauti walizungumzia njia halali za kutumia teknolojia kupata bima na bondi zinazozingatia mfumo wa sharia au sukuk. Faisal Abdulrahman ana maelezo zaidi.
Mkutano huu wa 11 wa kilele wa Jumuiya ya Waislamu barani Afrika hufanyika kila mwaka, lengo kuu likiwa kukuza uwekezaji miongoni mwa jamii ya Waislamu kwenye fedha na benki. Mkutano huu ulifunguliwa rasmi na Rais Musa Bihi Abdi wa Jamhuri ya Somaliland, waliohudhuria wakiazimia kutanzua uwekezaji wa kutumia teknolojia na kutatua changamoto za soko barani Afrika.
I would like the banks and the insurance companies to be creative and bold to facilitate access to finance for entrepreneurs and startups. I would like also to urge the public to take advantage of the insurance cover offered by the registered insurance companies.
Hivi majuzi nchi ya Somaliland ilizindua mamlaka ya bima ya kitaifa ili kudhibiti kampuni za bima na kuleta usawa kwenye sekta hiyo.
Third-party auto insurance will be compulsory, but other insurance products such as health insurance are recommended. The central bank is working on establishing an institute for Islamic banking and insurance, which will boost the capacity of the financial sector in Somaliland.
Japo wanasema kwamba kila jambo jipya huwa na changamoto zake, tayari wameanza kuhamasisha umma ili kubadili msimamo kuhusu bima na benki.
Anybody from Somaliland who's traveling outside, the embassies normally ask travel insurance. Because what happens is if you're going to Dubai or you're going to Turkey, you might get sick because of the weather change, because of the food, because of the, you have not been in this place, you're taking a risk. So normally the embassy will ask you, take insurance, travel insurance. So if you are sick in Turkey or in Dubai or in Malaysia, you will be treated freely.
Waayo Somaliland waxaan odhan karaa waa dalka labaad adduunka ee hay-adihiisa maaliyadeed 100% ay Islamic yihiin, fully Islamic ay yihiin.
Somaliland imebahatika kuandaa kikao hii ya 11 kwa sababu nchi hii ni nchi ya pili duniani kuendeza sekta yake ya fedha na benki kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na hii imeleta nchi kadhaa kuja kujionea.
Alxamdulilah, taa markaa waxay keentay inay Somaliland hooy u noqoto.
Kutokana na kukua kwa idadi ya jamii ya Waislamu, hitaji la kuwekeza na kufungua akaunti za benki limeongezeka.
And the summit will have its own summary and recommendation and conclusion about how low income community of Muslim will have access to both investment bank, commercial bank, and current and access to current account. They should have to have a benefit.
Wananchi wametakiwa kukumbatia mfumo huu wa uwekezaji ili kubadili maisha yao ya baadaye. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, Hargeisa, Somaliland.
Accounts and Mudaraba partnership.